Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update mpya kabisa. Hii hapa ni exclusive kutokea kwake Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho amekifanya bwana Harmonize ni kama nilivyokuelezea katika video iliyopita kuhusiana na kitu ambacho Harmonize ameamua kufanya. Ni kama vile tunaweza kusema kwamba ameamua atumie fursa kwa sababu kama unakumbuka vizuri kwa kitu ambacho kimemkuta Diamond Platnumz ni kwamba issue nzima ya tour yake ambayo inafahamika kwa jina la Wasafi Tumewasha Tour ni kama vile sasa hivi imeanza kuingiliwa na mushkili, tunaweza kusema hivyo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kutokana na ile tukio ambalo limetokea mnamo tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu hapa 2021, ni kwamba kama unavyofahamu walikuwa kule Dodoma katika tour hiyo ya Tumewasha Tour, lakini wakati wana perform ni kwamba mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wamepata nafasi ya kuperform katika jukwaa hilo, namzungumzia Gigy Money, ni kwamba aliingia pale jukwaani na aliperform kwa kuto kuzingatia kanuni za mamlaka ya husika, yani tunaweza kusema mamlaka husika kama vile TCRA, mamlaka ya mawasiliano, na pia vile vile bila kuzingatia kanuni za BASATA katika swala zima la maadili. Ni kwamba Gigy Money alivua dera na akawa amevaa nguo ambayo kiukweli ilikuwa haina maadili, na kipindi hicho kilikuwa kinarushwa live. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine imeaffect media nzima ya Wasafi TV, ambapo imetolewa maamuzi kwamba ifungwe matangazo kwa muda wa miezi 6. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kutokana na hiyo issue nzima ya Gigy Money alichokifanya mnamo tarehe 1 kule Dodoma. Walienda kuperform. So hii hapa inaweza ikawa imeaffect pia swala zima la tour nzima ya Wasafi Tumewasha Tour, inaweza ikawa imelegalega kwa namna moja au nyingine kutokana na hili swala ambalo sasa hivi hali limetokea. So kutokana na hilo basi, kama nilivyokuelezea ni kwamba Harmonize naye pia akaamua kutumia nafasi hiyo na kuja na tour yake mpya kabisa. Baada tu ya Wasafi Tour kuonekana kama vile italegalega, ameamua aje na tour yake, ambayo tour yake yeye Harmonize ameshaitangaza tayari na ameshasema kabisa. Nimekuletea update hiyo katika video iliyopita kwamba tour ya Harmonize inafahamika kwa jina la In the Club Tour, na pia vile vile ni kwamba katika tour hiyo ya Harmonize ni kwamba kuna sehemu ameshazitaja na nimeshakutajia sehemu tofauti tofauti. Atakuwa in short ni kwamba atakuwa anaenda katika mji fulani, alafu anaingia kwenye kuna kuwepo na club ambao wameamua kwenda kuperform, and then wakiingia pale kama kawaida ni kwamba kutakuwa hizo show ambazo atakuwa anafanya Harmonize itakuwa ni za watu wasiozidi 2000. Lakini kuna mambo 10 ambayo Harmonize mwenyewe ameyataja ambayo anayahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anafanikisha swala hilo la hiyo tour yake ya In the Club Tour kama ye mwenyewe alivyoelezea. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada tu ya kuelezea, ya kutaja ratiba nzima ya In the Club Tour kwamba itakuwa ina take place sehemu zipi, basi moja kwa moja pia ni kwamba Harmonize amezungumza mambo 10. Amesema kwamba hello Konde Gang FC, this is over party serious thing, see you there soon. Amesema kwamba ni bwana habari wana Konde Gang Football Club I guess. And then akasema kwamba bwana, hii ni party ambayo itakuwa ni serious sana, tuonane hivi karibuni. Listi ya venue zitakazotumika ameshaitaja hapo juu, ni sehemu ambazo sehemu ambayo hizo club, sehemu ambapo atakwenda kuperform ameshazitaja hapo juu. Bwana sasa alikuwa hapa anazungumza na masponsors, yani wale wadhamini. Sasa ndio kitu ambacho alichokuwa anakihitaji hapa, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kwa kawaida ni kwamba ili msanii aweze kufanya vitu kama hivi, show kama hizi, huwaga wanahitajigi wadhamini kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuwapiga tafu pamoja na biashara kwa ujumla. Yani lazima ni kitu cha muhimu sana, na ndio hiyo yani kila msanii ambaye anafanya show moja kwa moja lengo linakuwepo hapo kwa target ni issue nzima ya biashara. So kama unavyofahamu kwamba muziki ni biashara. Amesema kwamba hii ni sehemu pekee unaweza tangaza biashara yako na kumfikia mlengwa. Harmonize anaonyesha kabisa kwamba sasa hivi yupo kibiashara zaidi, kwa sababu hata hapa ameeleza kabisa kwamba hii ni sehemu pekee ya Tangaza biashara yako na kuweza kumfikia mlengo, akimaanisha kwamba anahitaji wadhamini. Kwa hapa yani Harmonize anazidi kujipromote na kuhakikisha kwamba anapata wadhamini kwa ajili ya kufanikisha swala hili. Yani hapa anatengeneza mazingira ya pesa, yanazungumzia hivyo. So tunahitaji kila aina ya bidhaa ila hizi zifuatazo zitapendeza zaidi. Ni kwamba hizi ndio bidhaa mpya kabisa, yani hizi ndio vitu ambavyo wanavihitaji au wanahitaji wadhamini wa namna hii hapa. Kwa ametaja takriban vitu 10 ambavyo vinahitajika kwa ajili ya hiyo tour yake ya In the Club Tour. Kwanza kabisa amesema kwamba tunahitaji pombe, tunahitaji alcohol, kampuni ya kinywaji, maana tunatarajia kuwa na vinywaji rasmi hii tour, katika tour hii. Kwa hiyo karibu sana. Kwa hapa ameweka full size, ametangaza kwa wale watu ambao ni wafanyabiashara wenye makampuni tofauti tofauti, waweze kuingia kwenda kufanya swala zima la sponsorship. So ni kwamba amesema kitu cha kwanza kabisa ni vinywaji, yani alcohol. Alafu kitu cha pili akasema kwamba tunahitaji mobile network, akiwa anamaanisha kwamba mtandao wa simu, kwa sababu tunatarajia malipo ya viingilio vyote vifanyike kwa kupitia simu, na maanisha tiketi zinunuliwe kupitia mtandao pendwa wa wananchi ili kuepusha usumbufu wa kujipanga getini. Yani ina maana kwamba ni hii issue ni kwamba management ya Konde Boy wamekaa vizuri kabisa, wameandaa na wakajua kabisa kwamba pesa wataipata wapi. So wakaendelea. Namba 3, tunahitaji petrol station, kwa sababu tour nzima tutakuwa tunatembea na magari. Kitu kingine ni kwamba wanahitaji tena sponsorship nyingine hiyo ya kituo cha mafuta, watu wakajitolee pale, watu wenye vituo vya mafuta wakajitolee kwa ajili ya, kwa sababu watakuwa wanawapromotia biashara yao, kwa sababu kila wanapoenda watakuwa wanatumia magari. Sasa Zanzibar hapo nadhani bila shaka watapandisha magari kwenye boti. Akasema pia namba 4, tunahitaji soft drink kwa sababu kutakuwepo na activities mchana kabla ya eventi ambazo zitatulazimu kuingia mtaanza. So bidhaa zote zinazohusu mtaa basi hapa ndo penyewe. Amezungumzia pia issue ya soft drink. Sasa hapa kwenye soft drink hapa kidogo anaweza kawa ametuacha dilema, kwa sababu tayari tulikuwa tunajua kabisa kwamba Harmonize alikuwa ana sponsorship deal ya soft drink mojawapo ya Sayona, na hisi labda Sayona Twist kwa mwaka huu hapa 2021 mkataba unaweza ukawa umeisha tayari. So baada ya hapo akasema kwamba tunahitaji cigarette company, bila shaka pia na mkataba wake ule wa Yes, ile sigara ya Yes na hisi na yenyewe pia mkataba ushaisha kwa mwaka huu 2021. Kwa hiyo in short ni kwamba Harmonize anatafuta madili mapya, yani anatafuta sponsorship deals mpya kabisa, endorsement. Namba 6 akasema kwamba tunahitaji kampuni zinazohusiana na kujikita zaidi katika swala zima la virusi vya ukimwi, maana mkusanyiko mkubwa, na maanisha condoms, pads na kwa ajili ya wasichana. Na pia vile vile akasema namba 7, lakini kama bidhaa yako inahusiana na chakula au kiungo, na maanisha tomato, chumvi na kila kitu, this is the place to be. Namba 8, tunazikaribisha kampuni zote za kuuza na kusambaza nywele, maana hii tamasha ni la warembo wanalisubiria pia. Namba 9, tunazikaribisha benki. Hii ni sehemu ya kukumbushiana jinsi ya kutunza na kuziendeleza hela zetu kama vijana. Namba 10, tunahitaji betting company, kama mnavyojua ndiyo michezo yetu vijana, bila kusahau kampuni yoyote ile iliyopo tayari kutangaza in the club, wasiliana nasi kupitia namba zilizo, akataja pale namba kibao pamoja na email pia. So ni kwamba kitu ambacho amekifanya hapa Harmonize ni kwamba anatengeneza tu fursa ya yeye kutengeneza pesa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo in short ni kwamba anatafuta brand deals. So hii hapa inaweza ikawa inatupa habari kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine zile brand deals zote za Konde Boy zinaweza zikawa zimekata. Huu ni mwaka mpya, tunafahamu labda ile mikataba ya brand deals alizokuwa nazo hapo mwanzoni kama vile Twist, Yes pamoja na CRDB inaweza ikawa imeisha Mkataba wake ukawa umeisha, kwa anatafuta brand deal mpya na amekuja na fursa hiyo hapo mpya ya klabu ya hiyo ya In the Club Tour. So ukiwa kama mdau, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tukisoma kila comment utakokuwa unaweka na tutakuwa tukireplay. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. Oh yeah.